Basi baada ya zoezi hilo tumkaribishe Baba Paroko wa Salasala, amkaribishe Baba Mwadhama aweze kutoa neno lake, maanake hapa ndio mpambe wake. Atatoa, mkaribisha atoe neno alilonalo tuandalie jioni ya leo, alafu kisha atatupatia baraka na baada ya hapo yatafuata mengine. Baba Paroko wa Salasala, karibu sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii kumkaribisha Baba Mwadhama aweze kuongea na wanakwaya wote na wote mliohudhuria katika siku hii ya leo. Karibu sana Baba Mwadhama.
Wapendwa wana kwaya, jina lenu jipya halijanikaa sana kichwani. Nakumbuka tule la Shikwaka. Inaingia ni kama ukwata, ukata, ukosi. Hiyo basi mimi nabaki na lile la zamani. Uongozi pamoja na mapadi mliohudhuria jioni ya leo, nina maneno mawili tu ya kusema jioni ya leo. Na neno la kwanza, ningalipenda kutumia maneno ya Mtakatifu Paulo mtume kwa Wafilipi alipokuwa anawaandikia waamini wa Filipi. Mtume Paulo aliwaambia hivi: namshukuru Mungu wangu daima ninapowafikiria na ninaposali kwa ajili yenu, nasali kwa furaha. Na sababu ya shukrani yangu, anaongea bado Mtume Paulo, ni kwa vile mlivyoshirikiana nami katika shughuli ya kueneza Injili. Sasa ningependa maneno hayo niyatumie kwa ajili yenu wana Shikwaka. Namshukuru Mungu wangu daima kwa ajili yenu, na ninaposali kwa ajili yenu nafanya hivyo kwa furaha, kwa sababu ya kushirikiana nami katika shughuli ya kueneza Injili. Katika kipindi chote cha mawasiliano au mahusiano kati yetu waimbaji wanakwaya Jimbo Kuu la Dar es Salaam, nilisisitiza neno hili kwamba shughuli yenu ni utume, na hili nafikiri mtabaki nalo kwamba mnafanya kazi ya utume, na utume huo mnaufanya kwa njia ya kuimba. Na katika hilo labda watu wengine hawawezi wakatambua umuhimu wenu, lakini kwangu mimi mmekuwa na mchango mkubwa sana katika jukumu langu la kichungaji katika Jimbo Kuu la Dar es Salaam.
Na ndio maana narudia hayo maneno ya Mtume Paulo kwa Wafilipi, sasa kwenu ninyi. Namshukuru Mungu wangu daima kila ninapowafikiria na ninaposali kwa ajili yenu, nafanya hivyo kwa furaha kuu, kwa sababu kweli mmeshirikiana nami katika shughuli ya uinjilishaji, na sio tu katika jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini katika taifa letu lote. Namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kubariki kazi yenu. Namuomba Mwenyezi Mungu afanikishe mipango yenu. Namuomba Mwenyezi Mungu awafanye wengine wote watambue umuhimu wenu kwa ajili ya shughuli ya uchungaji au katika shughuli ya kueneza Injili. Watambue kwamba wanaoimba vizuri wanasali mara mbili, na hatuwezi tukafanya utume wowote bila sala. Na kama ni kusali mara mbili, manake uchungaji unaofanyika ni mara mbili ya ule wa kawaida. Mwenyezi aendelee kulinda nafasi yenu katika kazi ya uchungaji katika jimbo kuu la Dar es Salaam, lakini kama nilivyosema hata katika kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu. Neno la pili, nawashukuru sana kwa jioni ya leo. Nimefurahi na nashukuru kwamba mmeweza kunikumbuka tukaweza kusali au kukaa pamoja mbele ya Mwenyezi Mungu jioni hii ya leo. Tulipokuwa tunaendelea na shughuli zilizofanyika hapa, nilikumbuka neno ambalo mwalimu wangu wa hesabu alituambia tukiwa wadogo. Alisema hivi: je, kati ya robo na 1/3 au robo tatu na 2/3, ipi ni kubwa zaidi na kwa kiwango gani? Na akatuambia hivi, njia ya kutambua ipi ni kubwa zaidi na kwa kiwango gani, lazima utafute kitu kinachoitwa common denominator, alafu kutoka hiyo ndio uone kwa mgao unapata nambari zipi. Na hiyo nimeikumbuka jioni ya leo katika shughuli tuliyoifanya hapa kwenye stage, kwamba pamoja na nyimbo nyingi tulizokuwa nazo, lakini daima kulikuwa wimbo mmoja ambao kila kwaya ililazimika kuimba, na huo kwangu nimeiona kama common denominator ili kuhukumu ipi ni bora zaidi kuliko nyingine. Lakini nilikuwa nakaa na baparoko wa Salasala hapo jirani, akaniambia Na mimi nikamweleza kwamba hata mawazo yangu ni hayo hayo. Wimbo huu ambao ni common denominator umeimbwa na kwaya zote, lakini hatukuwa na wakati tuliosema sasa huo tumeshasikia wengine, lakini wote tumefurahi kuona na kusikiliza ulivyoimbwa na kwaya hizo 16 na haukutuchosha. Wimbo huo haukutuchosha. Kazi yao wa mahakimu watakaosema yupi ni wa kwanza na yupi ni wa mwisho, mimi sijui, mimi sitaki kuingia huko. Langu ni hili, ni kwamba kama wainjilishaji kamwe hatuwezi kusema kwa sababu huyu amekwisha kulisema neno hili, au hata mimi mwenyewe nimesha lisema mara mbili mara tatu, kwa hiyo inatosha. Kama vile kwaya tulizokuwa nazo hapa zimeonyesha utajiri wa uinjilishaji, hali kadhalika kwa kila mtu, kila mmoja wetu aone kwamba ana mchango. Ijapokuwa tunaeleza injili moja ya Kristo, lakini hii haina sababu ya mtu mmoja kusema wengine wamekwisha kuisema, kwa hiyo mimi nikae raha starehe. Kila mmoja wetu ana mchango wa kutoa. Ndugu zangu, asanteni kwa jioni njema hii ya leo. Mwenyezi Mungu atubariki sote.
Vigelegele vingi zaidi jamani kwa baba.
Tusimameni wapatie baraka. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Asanteni na usiku mwema.
Haya, nawaomba sasa, kutakuwa na picha pamoja kwa watu wawili, kwa makundi mawili. Kundi la kwanza ni hawa viongozi wa halmashauri. Kundi la pili ni kwa wale wote ambao nani mtu wangu wa angalia ile mic akisha imezima. Kundi la pili ni kwa ajili ya wale viongozi wa kila kwaya mliokuja kupokea hapa cheti. Njoo na hicho cheti ili uweze kupiga hiyo picha pamoja. Vile vile naomba msiondoke kwa sababu kutakuwa na neno la hawa waliokuwa marefari siku ya leo. Kwa hiyo tunataka mtakapoondoka muondoke na picha kamili. Kwa hiyo naomba dakika 5 tu msiondoke. Mbaki hapo hapo kwenye viti. Viongozi wote mliopokea vyeti, sogeni hapa na vyeti vyenu tafadhali. Msogee hapo na vyeti vyenu. Viongozi wote mliopokea vyeti, sogeni na vyeti vyenu hapo.
Piga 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 randomly. Oh. Wanazidi kuongezeka, frame inazidi kuwa kubwa.
Wanazidi kuongezeka. Turudi nyuma kidogo.
Rudisha nyuma.